Sasa Abby alikuwa anatusimulia namna ambavyo rafiki yake Mr Blue alivyomzawadia hii ngoma, na I can remember Mr Blue alikuja hapa pia, so hii story ina relate moja kwa moja na kile ambacho alizungumza siku ile. So yeye ndiye ambaye alikuwa amehusika na uandishi, si ndio? Eh?
Yeah, katika hii nyimbo Mapozi sio?
Ah, no, si hii hapa au? Si tulikuwa tunaizungumzia mimi na wewe.
Mapo tulianza Mapozi kwa
Mlianza Mapozi, si ndio? And then
ikaja ndio hiyo mimi na yeye, kwa sababu alisema kwamba
ikaja mimi na wewe. Si ndio mimi na wewe alikuwa tayari ameshaiandika verse moja.
no. Alianza kuandika verse moja Mapozi akanipa mimi.
Akakupa wewe. Ah, so Mapozi ndio ilikuwa ya kwako.
Ya kwake yeye, ya kwake kama si ndugu familia, mimi nikaenda kuiperform jam session.
Ilikuwa ya kwake akakupa wewe. Ehe. Okay. Now I get it. Nilidhani kwamba mimi na wewe ndio ambayo ilianza, alianza kuiandika yeye alafu akakupa wewe.
No, ilianza Mapozi. Yaani yeye aliandika ile verse moja na chorus, akasema kuna nyimbo kali hapa. Unaona, lakini yani haiamini.
Okay.
Mtu mwingine anataka kipimo labda kwa mwenzie.
Okay.
Na kipimo sahihi alikipata baada ya kuiclaim mimi ile nyimbo, ingawa haijaisha, nikaiperform pale akapela Bilcanas. Ndo akajua oh, kumbe hii ni kali.
Okay. Okay.
Akasema basi nipatie bidhaa yangu.
Okay.
Lakini
Okay.
Rudisha bidhaa.
pia na zawadi kubwa, tutafute chorus. Ndo tukaja tukaunda chorus, tulikaa chini ya mti ndo tukatunga mimi na wewe hii hapa. Kwa hiyo mimi na wewe pia ana asilimia 85 mpaka 70 kutengeneza nyimbo hii, lakini mimi nilianza na melody.
Wewe ulikuwa na melody ya mimi na wewe. Okay. Aha.
Akasema hii na zawadi nyingine kubwa zaidi ya hii.
Kwa hiyo hii inamaanisha kuwa ila tuiweke vizuri.
Yeah.
Blue alikuwa amekuzawadia Mapozi. Baada ya wewe kuiperform akaona hata huu mzigo mkali, bora ni ukae mwenyewe.
Mkali, nirudishe mwenyewe kwenye
Nirudishie mzigo wangu. Baada ya hapo sasa, kwa sababu ule mzigo ameuchukua, akaona akupe wewe mzigo mwingine ambao ndo mimi na wewe.
Sasa hivi tumeenda kuandika wote pamoja studio kabisa.
Ehe, okay.
Roy alipiga beat, nikasema pia mbona hii mbona kali zaidi vile vile.
Okay. Lakini hii akaamua kukuachia.
Kwa sababu na yeye akabidi afanye ashiriki ile kwa ni pamoja kwa moja, yani ya peke yangu.
Ashiriki. Okay. All right. So kulikuwa kuna ushiriki wa ngoma mbili hapa kwake Mr Blue.
Yani ndio maana nimekwambia awali kwamba ukimfundisha anafundishika na ana uelewa mkubwa. Yani Mungu alimpa, ana akili nyingi. Kwanza darasani alipass na vile vile alikuwa na akili nyingi sana Blue, ila kwa sababu sisi tumetoka kwenye familia za kimaskini, sanaa ikaja mbele yake. Sio mtu anapenda kusimama school, unaona? Lakini inabidi kutokana na familia zenyewe zilizotulea ni maskini, unaona?
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo akaamua kujikita mazima kwenye mziki.
Kwenye sanaa, sanaa yeah.
Nao nimekuelewa vizuri.
Yeah.
Kuna kama biti zilitaka kufanana kidogo na Nilikupenda.
Kwa sababu ni mpigaji huyo huyo na huyo huyo alikuwa ana style yake ya kupiga.
Mpigaji mmoja, zile kicks na nini ya.
Hata ukisikiza Violet ni mtengenezaji na huyo huyo ya Matonya.
Yes. Yeah. Ni kweli.
Yeah.
Rest in peace Roy.
Yeah.
So nilikuwa naizungumzia hiyo, yani njia ilikuwa kama zile.
Yeah.
So feelings kwamba hii ndo njia labda ya Abby Skills, niko hivi, unajua iko hivi na nini.
Ndio.
Ulipata hizo story kwamba jamaa kama anapita njia zile zile hivi. Ulipata hizo?
Matonya.
No, so Matonya.
Na.
Nasema watu kuzungumza kwamba yani hii, yani aina yako kuimba unapita njia zile zile.
Aina yako ya kuimba.
Lakini pia niko madhubuti kwa sababu ufanisi ambao ulikuwa unafanyika, kwa sababu tulikuwa tuna team, tuna challenge kwamba fanya hichi kitu hichi kiwe imara zaidi, kwa sababu pia kuna baadhi ya wasanii baada ya mimi kuvuma kuhit wakafuata santuri zile zile njia zangu mimi, kwa sababu nilipata show nyingi Mombasa na Nairobi, Mombasa, na sababu upwani fulani
Wewe ulipata show nyingi Mombasa? Okay.
yeah.
Mimi niko na swali moja kwenye hii ngoma ya Nilikupenda.
Ah, hii
Aina mimi na
Mimi naye
mimi na wewe, yeah.
wewe au sio bana? Mwishoni kule kuna mtu umemtaja Dusko Dala.
yeah.
Huyu jamaa alikuwa ni nani?
Assistant manager.
Okay, wa G pale.
Kwa sababu hata Blue walipata suspension kama utovu wa nidhamu, lakini yeye sisi tukaenda kumlilia yeye, bwana jamaa arudishwe huyu.
Oh yeah.
Alikuwa hapa na mapenzi makubwa ambapo sasa hivi yuko Zanzibar ni DJ
DJ Disco Dala, of
Oh,
Yeah.
course.
Yeah.
Disco Dala, okay. Na jinsi ambavyo mlikuwa mnafanya kazi na kama vile Mr Blue mnasema kwamba alikuwa anaandika ngoma. Mlikuwa kuna sometime labda mkishafanya kazi mnakubaliana bana, hii ngoma tukifanya tutafanya hivi na hivi, makubaliano ya kifedha labda, au ilikuwa ni for love tu?
Hakuna, si familia. Familia tulivyoishi, sababu New York Family ndio imezaa G Records.
Yeah, of course.
Tumeishi kwa upendo. Wazee wetu wanafahamiana, marafiki, kwa hiyo inakuwa ngumu. Kwa hiyo mimi kwenda kula chakula nyumba hii hapa au nyumba hii ni kawaida. Wala siulizwi.
Familia au sio?
Familia.
Okay.
Hawezi mimi nikamlipisha wewe au nilipishe mimi. Ni kitu kigumu.
Sawa sawa. So ukubwa wa Nilikupenda pamoja na Mimi na Wewe ukizilinganisha, ipi ambayo ilisumbua zaidi? Because na hii ilivyotoka pia ilikuwa ya moto sana.
Kila nyimbo ilikuwa na ujazo wake na kila nyimbo ilikuwa na mapokezi yake, lakini Mimi na Wewe ambao nyimbo ambayo ilikuwa kubwa zaidi kwa sababu harusi nyingi nilikuwa naalikwa.
Ili maokoto akawa sio mchezo.
Mama
Tuko busy hapo inaitwa.
We paka mama yake Mr Blue, mama yetu Bi Halima alisema naomba nyimbo hii muirudie.
Bana.
Aliacha salamu hizo. Nashukuru Mungu tumeirudia.
How? Yani kuirudia vipi?
Yani ipigwe pati, yani irudiwe kwa mara ya pili.
Yani ifanywe remix.
Turekodi tena, lakini tumerekodi kwa maboresho makubwa. Ndio nyimbo inayokuja sasa hivi ya mpya.
Okay.
Exclusive hiyo maana yake, sio?
Ndio nyimbo inayokuja mimi na Blue.
Ah, kwa hiyo mtairudia hii, sio?
Tusha rekodi kabisa.
Aha, okay.
Mama aliacha salamu hiyo, naomba hii nyimbo irudiwe. Alikuwa anaipenda vibaya mno mama yake Mr Blue.
Okay. Okay.
Ulishia kumuuliza kwa nini alisema tuirudie?
Okay. So aliwahi kuzungumza make si ameshafariki eh?
Alizungumza hivyo kitambo miaka hiyo, akasema na nyimbo naipenda, nyimbo hii nzuri sana.
Akasema huu wimbo muirudie. Okay.
Naomba mkibahatika muirudie.
Aha.
Alisemaga hivyo yeye mwenyewe.
So
Oh.
mnayatimiza maneno ya marehemu bi mkubwa, au sio?
Ya wazazi, bi mkubwa Bi Halima.
All right, now I get it. Na kwa hiyo ilikuwa ni ngoma yake kipenzi kabisa.
Vibaya mno, vibaya mno.
Mimi na Wewe.
Alikuwa anaipenda sana.
So unasema harusi zilikuwa hazikamiliki mzee mpaka Abby Skills uitwe.
Nyingi. Kwa sababu hata yeye mwenyewe pia Blue, kuna watu baadhi watakutugombanisha, lakini nasema utoto, ujana, unajua damu iko inachemka, inakuja mengi tofauti tofauti, na kwenye kutamba mambo mengi yanakuja.
Okay. Okay. Yanakuja.
Alipata show nyingi pia akana perform, lakini alikuwa na haki kuperform hii nyimbo kwa sababu ukitizama hii nyimbo ana part nyingi kaimba.
Okay. So ilileta mtafaruku baina wewe na yeye.
Mtafaruku mimi na yeye kugombana, lakini mama yake pia ambao mama yetu wote tuseme, kwa sababu mama mlezi akaniita, mnagombania nini jamani? Kwa nini mnafanya vitu kama hivyo, haipendezi, nyinyi ndugu tena.
Yeah.
Da, nikikumbuka the moment, Mwenyezi Mungu mwenyewe anayejua.
Yeah. Yeah.
Siri kubwa sana.
So unahisi watu walikuwa wanajaribu kuwatenganisha.
Kwa kutenganisha maneno, bwana Blue ana perform nyimbo yako, anapata hela yeye, nikamwambia hakuna, unaona. Kwa hiyo ifika kipindi tukawa tuongei mimi na yeye.
Kabisa, yani ile
Oh.
Tukawa tuongei.
kinoma noma.
Lakini baadaye bi mkubwa akasema hata haiwezekani, nimemzoea basi kuwepo hapa na nitamuita hapa.
Ah.
Nikaitwa mimi Tabata.
Okay. Kwa hiyo mother akawaweka chini.
Nikasemwa sana. Kwa mtoto mbaya, haiwezekani, haipendezi, maneno kibao da.
Lakini sasa mlikuwa mnavimbiana, wewe mtoto wa Kariakoo nini?
Na yeye pia Kariakoo vile vile.
Na yeye wa Kariakoo, umeona bwana?
Na yeye pia Kariakoo vile vile.
Wote machekbobu. Wote mna ngoma zina ngoma kubwa, kwa sababu
Zinalia.
Zinalia.
zilikuwa zinafuatana.
Zinafuatana.
So yani inamaanisha kwamba
So that time ilikuwa yeye ameshatoka G Records, amepishana kidogo pa au alikuwa bado yupo?
Mapozi na hii zilikuwa zinafuatana. Yupo anaita Mapozi, mimi na yeye.
Okay.
asa ilikuwaje tena? Ilikuwaje? Yaani maana yake ni kwamba hata G alishindwa kuona nini?
Kwa hivi
Kuweka sehemu moja mkakaa mkadiscuss.
G sio mwongeaji, mpole sana. G sio mwongeaji kabisa.
So una maana beef iliwafanya yani iliwafanya, I mean, mpaka G Lava ilibidi awaache awe anawatizama.
Kwa sababu kwa pia hatujawahi kutukanana uzuri wake. Yaani kila mtu yuko ni
Lakini mnavimbiana tu.
Hiyo ilikuwa vita baridi hiyo maana yake.
kuvimbiana.
Yaani ile kama kawa imekaushwa, babi fresh po, I don't know.
Vita baridi.
Ah, vita ni vita mura. Yani hiyo maana yake tayari vita ilikuwepo.
Mpaka bibi mkubwa akasema, hamna gombania wanawake nyinyi, nikamwambia hakuna.
Na inaweza kuwa ni kijisababu hicho kwa sababu si Kariakoo pale watoto kibao afu
Nikamwambia hakuna. Nikamwambia hakuna.
Maarufu ushakuwa yeye. Au zile mimi ndo naandika ngoma hiyo.
Hatari.
alafu kwa sababu unajua jamaa nyimbo zao walikuwa wanapenda sana watoto fulani wa rangi rangi.
Watu wa Kiarabu, shombe shombe.
Na huyu kipindi hicho alikuwa mbovu sana, mambo namjua.
Mimi sinamjua. Abby Skills anatoka zake hapa Ilala kidogo.
Anamia.
Na wanawe kina Dully Sykes na Nico Track.
Niko DJ niko track.
DJ Nico Track. Nasema uongo?
Kweli.
Wewe utawataka bwana Dully Sykes yuko na Nico Track wakati huo.
Sema ni sema niko bana, niko na story nyingi sana niko.
Hatari sana.
Niko na story nyingi sana.
Nico Track ni kiumbe, ni miongoni mwa viumbe.
Kiumbe yule.
Yaani kwanza leo itakuwa iwe bahati mbaya tu, lakini mara nyingi tunakuwa naye hapa, anakuwa anatusikiliza na tuna share some stories. Shout out to DJ Nico Track popote pale alipo.
Oh, vipi?
So Abby anasema kwamba mimi na wewe bwana ilikuwa ni kubwa kuliko nilikupenda.
Nilikupenda ya.
So tunaweza tukaiweka hivyo, si ndio?
Yeah, iko wazi.
Yeah, okay, sawa. So tumetoka kuisikiliza Mimi na Wewe ambayo ni moja kati ya joints kubwa kabisa kutoka kwa mkali Abby Skills, na hizi ni stories za kwenye The Classic ambazo obviously tunawaita hao jamaa ili kuweza kuzipata walau kuzisikia kutoka kwao na yale ambao wameweza kuyafanya. Sawa bwana. Sasa nitacheza wimbo mwingine hapa ambao kusema kweli pia historia ya Abby Skills haiwezi kuwa imekamilika bila wimbo huu. Huu nao pia unabakia kuwa ni wimbo mwingine ambao ulisumbua sana. Unajua kwa nini nacheka mwanangu? Nacheka kwa sababu mimi kipindi hicho nilikuwa hip hop sana. Yaani nilikuwa hip hop sana.
Ndio.
Ngumu nyeusi.
Alafu nilikuwa nasikia nasema da, hawa watoto nao kwa kujiliza liza hawa nao. So ndio maana nimecheka. Anyways, this one of course ni wimbo ambao ukikaa unakuwa na mademu wenyewe nao wanapenda wimbo kwao unakuwa unakunja, unaona. Watoto wanajilizaliza sana lakini fresh. Anyway, this sema Maria, hivi wao wimbo ulikuwa unaitwa Maria and Lia.
G alisema tusiuite Maria, tuite Nalia.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unaitwa Nalia.
Nalia, yeah.
Kwa hiyo unaona watu wakaona wengine wakaandika Maria na Lia.
Wakabatiza wenyewe washabiki Maria Nalia.
Maria na Lia. Another song ambayo ilifanya vizuri sana. Sasa hebu ngoja kwanza. Hebu niambie hapa mwanzo hapa. Hapa mwanzo ni nini kimesemwa? Maria au Nalia hapa? Sikia hapa.
Maria.
Maria Nalia.
Alikiba, huyo Alikiba huyo.
Huyu ni Ali Kiba.
Alikiba akafungua.
Okay, unajua kitu gani ambacho kilikuwa kina ni confuse hapa ama kime confuse watu wengi? Kwa sababu hapo kwenye Maria kulikuwa kuna shida ya R na L.
Yeah, of course.
Kwa badala ya kusema Maria akasema Malia.
Vijana zamani tunajua.
Sasa kulikuwa kuna confusion. Alisema Nalia ama Maria. Nafikiri watu wengi sana tulikuwa tunajichanganya hapo mwanzo.
Kweli.
Unajua? Kwa kumbe lengo lilikuwa Maria, lakini kwa sababu kwa una shida ya R na L pale akasema Malia. Okay, kwa hiyo ilikuwa ni Malia hapo mwanzoni. So wimbo ulikuwa unaitwa Nalia. Abby Skills yumo humu hapa ameshirikiana na Ali Kiba pamoja na mkali rafiki yako wa karibu Mr Blue.
Baisa.
Mr. Blue.
Alright, sawa. Ali Kiba alikuja kwenye hii song. Ali Kiba naye anakuwa ni mmoja kati ya watu wako wa karibu sana. Pengine zaidi ya Blue ama sawa.
Alianza Blue.
Alianza Blue.
Yeah.
Yeye alikuja later. Mahusiano yenu yalianzia wapi na Kiba?
Kuna timu inaitwa Mwiba FC Kariakoo.
Na kutoka Kariakoo na mpira najua, yeah. Ehe.
Ile timu ilikuwa timu yetu ya mtaa.
Okay.
Na yeye akanifuata, bro bwana mimi nacheza mpira bwana lakini huku naimba.
Okay. Kwa sababu ulikuwa ushatangulia. Okay.
Mimi naimba lakini huku nacheza mpira. Nikasema basi kwa sababu wote unavyo watu kuangalia basi kimoja kimoja. Nikampa timu pale. Sisi kwa mtu, yani kama walimu katika ile timu pale Kariakoo ile.
Ala.
Yeah.
Okay, sawa.
Wa mazoezi alipoanza mazoezi akana perform vizuri, anapiga left yeye. Kwa hiyo akaonekana kama mchezaji mmoja mkubwa hodari. Kwa hiyo tukampatia pia baadhi ya mechi akanafunga funga magoli.
Okay.
Unaona bana? Yeye kipindi hicho alikuwa anajiita, watu wanamtania kama wanamuita kibakuli yani. Alikiba wanamtania wanamuita kibakuli. Bakuli kibakuli kibakuli, anafunga funga magoli sana Kariakoo.
Kibakuli kwa sababu gani walikuwa wanamuita hivyo?
Basi tu tulitokea tusojea mambo utani utani.
Au ile Kibakuli superstar walikuwa wakati ule sijui
Bado
Mwigizaji yule.
mwigizaji ilikuwa bado ile?
na kitu kama hicho, kitu kama hicho.
Okay.
Baadaye sasa aka mazoezini, yani mazoezini haendi, ananiganda mimi.
Okay.
Nikamwambia sasa leo mazoezi vipi? Acha tu, acha tu. Anakaa mimi. Anaanza kuniimbia nyimbo zangu hizi. Anaimba mimi na wewe, anaimba vizuri kabisa. Alomstukia kama huyu ana kipaji zaidi mapema. Mzazi.
Wewe ulikuwa hukumuelewa?
Mimi sasa nishamuingiza kwenye mpira, tumemuingiza kwenye mpira kwa tumwangalie kipaji kwanza kule.
Ni kwenye muziki wewe una time nayo, unaona.
Mzee ulikuwa unataka kuifanya wakala kama para ni jemedari.
Tulia.
Unaona sasa na yeye akaniganda, kumbe ana vitu vyake ambavyo anavyovipenda yeye zaidi.
Yeah.
Mpira anaujua, lakini ana vitu vyake vya kisanii. Mama Shani mzazi mwenzangu Maria.
Vitu gani hivyo mzee?
Yaani mzazi mwenzangu mimi ndo alimstukia.
Okay.
Akasema anaitwa Maria.
Anaitwa Maria. Huyo aliimbwa huyo.
Ambao nilozaa naye mtoto wa kwanza anaitwa Shani. Ndo akamstukia. Akasema huyu usimtupe, huyu ana kipaji huyu. Akasema kila akija ananiimbia nyimbo yangu hii mimi na wewe. Ananiimbia mimi na yeye, anaimba da. Ana sauti fulani kama chiriku fulani. Tukamtunga jina, tukamuita jina lingine Striker Maida.
Striker?
Striker Maida Ali Kiba. Au Vocoder Man, ana sauti fulani ambayo ya pekee. Vocoder Man. Sasa baadaye
Vocoder aina fulani ya effects na nini, kwa hiyo kama anapigwa effects kumbe.
ya effect ya mpaka mapigo hivi tekno sauti yake original inatoka Ali Kiba.
Alright. Okay.
Baadaye mimi nikampa mtihani wa kwanza kabisa. Mimi nikatunga chorus ya nyimbo hii Maria. Hajachukua hata wiki akaleta nyimbo nzima.
Do?
Okay. Akaenda kuiandika.
Kuiandika.
Okay.
Mimi nikabidi nifuate pia kwao kule. Kada kwao kule nyuma kule. Akanaiandika ile nyimbo. Tukachukua hapo nyimbo tukaona haitoshi, tukamfuata Blue Magomeni Kagera alipopanga Blue. Blue akasema hii nyimbo nzuri. Ndio tuka combine ya watu watatu.
So Ali Kiba alivyokuja nayo kwako wewe ukaona ngoja naenda kwa mwanangu Blue.
Niko na haitoshi, ndio kwa Blue, nikaenda kwa Blue.
Okay.
So maana ni kama ni yani hii ngoma ya Maria ni uandishi mzima wa Ali Kiba mwenyewe.
Verse yake mbili, verse mbili ambazo alonigia mimi, akaandika yeye. Verse ya Blue ya Blue.
So Kiba aliandika verse zote mbili za wimbo, okay?
Mbili. Lakini chorus nimeandika mimi.
Aha.
Nikampa kama mtego nimuone mkali kweli.
Na why alizungumziwa Maria?
Mimi ndo niliandika mwenyewe, nilipenda kuandika umeondoka mimi niache watoto Maria,
Yeye anasema alishaandika chorus.
So maana ni kwamba wewe uliamua yani kama ulikuwa ulifanya wewe ni kwamba ulimwandikia mama watoto wako jina la Maria, sio?
chorus mimi. Yaani niliandika message, mimi napenda nyimbo za message za mapenzi.
Si ndio nasema ukasema hii inaandika
Sio kama yani yeye kama aliondoka kweli, hakuondoka. Mimi niliandika kama message, ujumbe kupitia yeye Maria.
kupitia yeye.
Nilipata nyimbo kupitia yeye.
Oh, lakini pia okay, lakini maana ni kwamba kwa jinsi ambavyo unazungumza, yani Maria pia ana nafasi kubwa sana ya kumfanya pia Ali Kiba mpaka sasa hivi kuwepo kwenye muziki, sio?
Ndio nikampa Kiba. Maana nimeandika verse mbili. Kwa sababu alimgundua mapema. Mimi si nilimgundua kwenye mpira kama ujamani mkali.
Yani what he said ni kwamba huyu alimuona Kiba na kipaji cha mpira.
Cha mpira.
Yeye akawa anamsukumia kwenye mpira, lakini mzazi mwenzie yeye ambaye alikuwa mamsapo wake
Mpira.
Bi Maria.
aligundua kuwa Ali Kiba ana kipaji cha kuimba.
Kama mshike huyu, mshike mkono huyu anaimba sana mkali.
Yeah. Kwa hiyo yeye ndo akaamua sasa uendelee kumsaidia.
Ndio ikaja hiyo Vocoder Man.
Yeah.
Eti Mamsapu.
Sasa ndo alikuwa mamsapo wake au?
Kweli.
Ajira neno la kitambo kidogo, si unajua?
So fantastic.
Yeah.
Ilikuwa ni ngoma nyingine ambayo ilifanya vizuri sana. Of course, na sijui sasa na hii unaipimaje?
Sana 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 sana.
Ya pili ulisema mimi na wewe ilikuwa kubwa kuliko nilikupenda.
Nilikupenda.
Hii na mimi na wewe.
Sasa hii ilileta competition kubwa sana kwa sababu kwanza wakati nampekea nyimbo G akulipa yeye nyimbo hii. Nyimbo ililipwa na mshikaji mmoja ambao hao jamaa wadogo za kihali wa GSM hao.
Okay.
Kipindi kile wanajiita Home Shopping Center.
Okay.
Jamaa kwa rafiki yangu anaitwa Sahid, anilipe.
Kwa nini alilipa yeye? Haukuwa kwa G ama ilikuwaje?
Kwa G nilikuwepo, lakini sasa kipindi kile G alishaachana na Roy. Roy akaanzisha studio yake inaitwa
G2.
GG2.
G2 ya.
Okay.
Kwa hiyo pale studio ikawa hakuna. Mimi ndo nikaenda kwa Bizman. Tukaenda mimi na Kiba.
Okay. So hii ilipiga Bizman, naisikia vitu fulani.
Temeke. Bizman alipiga Bizman.
So ilipigwa Soundcrafters, sio?
Ya, Temeke, mpigo Temeke.
Okay.
Ndio maana Malik Simba tulikuwa naye hapo. Ana sauti zake kaweka.
Okay. Yeah, nakumbuka ulimzungumzia Mark Malik.
Ana sauti zake.
Kwa hiyo kuna sauti za Mark Malik humo?
Kwenye una Maria analia mwishoni kule.
Ah, kule mwisho. Ah, okay.
Ah, rest in peace Mark 2B bwana. Okay, safi sana. Ah.
Kwa hiyo hii nyimbo
Now Mark 2B alishiriki kwenye production ama alitia tu sauti?
alishiriki.
Kwenye production, eh?
Alishiriki.
Because he was a producer.
Alishiriki kwenye beat, alishiriki.
Okay.
Bizmani kucheza sauti na vinanda kupiga. Alipiga.
Okay.
Enrico mixing.
Kwa msikilizaji ambaye tunamzungumzia Mark 2B tangu mwanzo, tulikuwa tunamzungumzia Mark 2B hapa na ndugu yetu Abby Skills hapa. Najua wao hawajawahi kumpata kumsikia. Kuna baadhi ya nyimbo nilicheza hapa ambazo alishiriki kama ile ndani ya pari na nini.
Au ya thing.
Yeah, lakini kwa nini tunamzungumzia sana? Niliwahi kuzungumza pia na Maalim Nash kuhusiana na watu kama wangekuwa wanamjua huyu jamaa, yani kwa sasa hivi tuseme mfano, sijui naweza kumfananisha na nani, lakini umemuona Jinako, vitu anavyofanya Jinako sasa hivi, eh? Sasa Jinako, unaona ukali wa Jinako, pia awe ni producer wa muziki, ingekuwaje?
Ingekuwa hatari sana.
That's Mark 2B.
Maktubia aliua sana kwenye Tumerudi Tena ile.
Alikuwa tu yeah, ndo nasema yani ndo nawaambia mtu ambaye hajawahi
Yaani wanafanana.
Yeah.
ndo nawaambia mtu ambaye hajawahi kumsikia ama kumfahamu Mark 2B. Yani
Oh, unawapa sasa vijana ile picha ile sasa.
ampicture Jinako alivyo, kipaji chake na kila kitu, alafu pale Jinako alipo pale ongeza kwamba ni producer.
Bijina kwa sasa hivi.
That's how Mark 2B, yani ndo mtu ambaye anaweza kuwa kama Mark 2B,
Nakuelewa.
Yeah.
anaweza kuimba, anaweza kurap, anaweza kufanya dancehall na pia ni producer muziki. Alikuwa tu na shida zake ambazo vijana wengi wamekuwa wakizipitia,
Yeah. Yeah.
Yeah.
lakini anyways hizo tunaachana nazo na rest in peace, au sio? Eh?
Yeah, kabisa kabisa.
Tuna hivyo. So unasema competition ilikuwa kubwa, lakini unaamini kwamba inaweza kuwa ni kubwa kuzidi hizi zote mbili zilizopita?
Yeah. Competition iko kwenye track na maisha ya wasanii wote watatu, tuseme Mr Blue, Ali Kiba na mimi. Kuna vingine tuna vitu tunaweka kwenye chini ya carpet, yani nitazungumza baadhi.
Ah, baina yenu nyinyi?
No. Kwa tulivyoanzia katika hii track, kwa sababu Kiba alipata matatizo kwa Jilava.
Okay.
Matatizo ya kwanza alipata kwamba, yani tuseme kama ni utovu wa nidhamu kwa bosi, aka kama amefukuzwa, lakini kamfukuza kile ni kipaji Jilava.
Okay.
Mimi nikafanya naye nyimbo, nilichukua hela kwa Saidi huyu wa GSM, nikachukua ile nyimbo ikaisha yote, nikampelekea G. G anauza huyu wa katikati ni nani? Nikamwambia huyu ulomfukuza. Huyu ulomfukuza.
Okay.
Ikabidi ndo aitwe sasa. Ndo yeye ndo akabidi asaini kabisa moja kwa moja G Record.
Ah, okay. Kwa hiyo ikabidi amwite tena.
Yeah. Kwa sababu si kipaji.
So that is, it's easy to say kwamba hii Maria, I mean Nalia ndio ilimrudisha Alikiba G Records baada ya msala wake wa kwanza.
Yeah. Ndo akaanza kurekodi. Ndo akaanza kurekodi Ali Kiba Minalia, Manjiwa hayo, Mama Muga, manini.
Okay.
Ambapo alifanya hapo sasa na KGT.
Si ndo hiyo si ndo
Ndio.
Okay, baada
studio.
Hapo baada ya kuondoka Roy sasa, kwenda G2, yeah.
Roy sasa ndio manake akomka akachukua pale KGT wakaanza kufanya biashara.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo hii ni New G Records, right?
Yeah.
Okay, sawa. Msikilizaji, tuko na Abby Skills hapa na muda unakimbia sana. Tutaendelea. Nadhani ile makala kama itatushinda tunaweza tukaipeleka mbele, lakini let's see kile ambacho tutaweza kunani. I'll be right back.